Ameweza kuuliza swali lake akisema, je, inafaa mtu kuwagawia watoto wake na wake zake mali zake zote akiwa hai? Na kama inaruhusiwa atagawiwa kama mafungu ya mirathi au sawa sawa?
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, mtu kama yuko hai anamgawia watoto wake mali kwa uadilifu, sheria haijakataza, lakini kwa uadilifu. Mtume saa salam anasema, yuko mtu kamwambia Mtume Muhammad, twende, nataka nimpe mtoto wangu fulani, nampenda mali, nataka wewe ushuhudie. Mtume amekubali, lakini kauliza, kamwambia sallallahu alaihi wasallam, na hii mali unampa mtoto wako, je, washamba wa watoto wako wengine? Akasema hapana. Mtume sema mimi siwezi kushuhudia, ni hii dhulm. Wala akasema ittaqu llaha waadilu baina auladikum, mcheni Mungu afanyeni uadilifu baina watoto wenu.
Ndio.
Kama atagawa mali kwa watoto kwa uadilifu, hamna shida, sheria hajakataza.
Ndio.
Lakini kwa uadilifu. Hii ya kwanza. Alafu hii inaitwa mirathi, hii haitwi mirathi. Mirathi inaitwa baada yeye kufa, mali ya kugawana. Lakini hii haitwi mirathi, inaitwa ju'l au atwa au zawadi. Naam.
Na je, zawadi hawa wamepewa na huyu baba yao?
Naam.
Baba yao akifariki, mirathi inakuwepo au ndo inakuwa imeshakwisha?
Sasa tujue kaacha mali ipo, maana kashagawa yeye. Kama hajaacha kitu basi tena. Kama ameacha mali, naam, watagawana kama mujibu wa sharia, ile ilikuwa zawadi.
Sawa.
Naam.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.